Umemfanyia nini wewe? Eh? Umefunga nini na nini? Eh? Umemfunga nini na nini? Fafa, umefunga nini na nini? Eh? Umemfunga? Eh? Umemfunga? Eh?
Nimefunga kabisa.
Umefunga kabisa?
Kabisa.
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 Mpaka unafurahia?
Nafunga kabisa.
Eh?
Nafunga kila mahali.
Nafunga kila mahali?
Nafunga.
Eh.
Kabisa.
Kabisa.
Nafunga.
Umemaliza?
Eh.
Eh?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Kila kitu.
Kila kitu?
Kila kitu.
Eh.
Nimefunga.
Oh. Umefunga nini na nini?
Nafunga kabisa.
Nini umefunga?
Nafunga.
Nini? Umefunga nini? Umefunga nini?
Asiolewe.
Eh?
Asikae kwa bwana huyu.
Asiolewe?
Eh.
Hutaki?
Sitaki.
Hutaki aolewe?
Kabisa.
Ukafanyaje?
Nilimfunga.
Ndiye asiolewe?
Hata watoto wake nao wasifanikiwe.
Eh. Eh.
Wasisome.
Eh.
Wakae tu nyumbani.
Eh. Umemfunga asiolewe, watoto wake wasifanikiwe, watoto wake wakae tu nyumbani.
Hata hao ndugu zake nao.
Eh?
Nimewafunga hata ndugu zake.
Hata ndugu zake?
Eh, wae.
Eh.
Kwa ulevi kabisa.
Umewafunga kwa ulevi?
Kumbuke kabisa.
Eh.
Hata familia yao.
Eh.
Nimefunga.
Haya, nataka nijue kwanza.
Nimefunga kabisa.
Umefanyaje ndio karibu ndoa ya huyu? Nieleze. Ndoa ya huyu ulifanyaje?
Huyu.
Eh.
Chenye nilifanya?
Eh.
Kitu kidogo tu.
Ulifanyaje? Eh?
Kitu kidogo tu.
Kitu gani?
Kitu kidogo.
Ulifanya nini? Ndio asiolewe.
Ana bahati sana.
Eh.
Bahati sana.
Ana bahati gani tena?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini basi?
Kwa nini nini?
Nini akae kwa bwana huyu?
Eh.
Akafanye nini huko?
Hafai kukaa kwa bwana.
Akafanye nini huko?
Eh. Kwani wanaokaa kwa bwana wanafanya nini huko?
Atakuwa na raha huyu akiolewa bwana.
Hutaki?
Sitaki.
Eh?
Akae tu nyumbani.
Hebu imagine mtu anauliza ati ukae kwa bwana ufanye nini huko? Eh?
Na hivi?
Eh.
Alivyokuja hapa.
Eh.
Alikuwa tushamwambia funganya rudi.
Ulikuwa mshamwambia afunge vitu?
Ashafunganya huyu.
Afunganye arudi kwao.
Kabisa, ashafunganya hivi unavyomwona ashafunganya.
Anarudi kwao.
Roho wa Mungu akamwambia usiende.
Eh.
Nenda kwa nabii kwanza.
Eh.
Eh.
Mungu alimwambia asiende, akuja aone nabii kwanza.
Asiende, aje kwa nabii kwanza.
Eh.
Ataonekana tu.
Eh. Lakini mlikuwa mmemaliza hiyo ndoa?
Kila mahali. Tushamaliza.
Oh.
Hana chake huyu.
Ulifanyaje ndio akapanga kufunganya?
Hana chake huyu we.
Hiyo ndoa ulifanyaje? Eh?
Nilifanya nini?
Eh.
Kwani kama hutaki mtu aolewe afanya nini?
Ndio sijui, ndio nauliza.
Sasa uliza mimi.
Eh.
Nikwambie.
Eh.
Ati Huyu msichana alikuwa mzuri.
Ulifanyaje? Eh. Mm.
Mzuri kabisa.
Ehe.
Mpole.
Ehe.
Hana maneno.
Ehe.
Hasemi na mtu.
Ehe.
Lakini we akifanya hivi bahati yake inang'ara yani.
Eh. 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 Aha.
Tutajaribu kufunga.
Ndio ukamfanyaje ndio atoke kwa ndoa asiolewe, ukafanya nini?
Chenye nimefanya mimi?
Mm.
Nilichukua.
Mm.
Nilichukua nini wajua?
Eh?
Wajua chenye nilichukua kwake huyu?
Eh?
Ni aibu basi.
Eh? Ulifanya nini?
Ni aibu.
Eh?
Ni aibu.
Yes, but background.
Ni aibu.
Yes, but background.
Havisemeki we.
Eh? Chenye ulimfanyia kisemeki?
Kavineneka. Kavineneke. Kavineneka ke. Huyu asiolewe. Akae pale kwao.
Sikiza.
Akae tu kama bibi.
Nataka nijue chenye ulifanya ndiye asiolewe ama chenye kinamtoa kwa ndoa sahi.
Akae kama bibi yangu pale, akae bibi yangu pale.
Ulifanya nini? Eh? Eh?
Awe bibi yangu pale.
Awe bibi yako?
Eh.
Oh.
Eh.
Kwa hivyo ndio ulifanyaje ndiye akuwe bibi yako ndiye asikae kwa ndoa?
Huyu nilimchukua yeye mwenyewe.
Eh?
Yeye mwenyewe alikuwa amelala.
Ehe.
Nikaenda pale.
Ukaenda pale kama amelala?
Nikamwita.
Ehe.
Akaitika.
Ehe.
Alivyoitika.
Ukafanya nini? Ongea kwa sauti.
Nilichukua ile ndunguri yangu ile.
Ulichukua nini?
Ndunguri.
Ehe.
Nikamwita.
Ehe.
Alipoitika nikafinika.
Mm.
Ili nimemfinika kabisa.
Ukafinika nini?
Nikafinika ile ndunguri maana akiitika nishafunga.
Haya, hiyo ukafunga nini? Ndoa.
Nikafunga hiyo ndunguri asiolewe.
Ehe.
Wale watoto wake walikuwa na akili wewe.
Eh.
Walikuwa wana pasi.
Ehe.
Mpaka hata nashinda watoto wangu.
Watoto wake walikuwa na pasi?
Wana pasi.
Wanashinda watoto wako?
Wanashinda watoto wangu.
Haya, ukafanyaje hao watoto?
Hao nao watoto.
Eh.
Nikawaendea pole pole tu.
Ehe.
Mama yao ajifanya muombi.
Ehe.
Ameokoka.
Ehe.
Kila siku yuaomba, yuaomba, yuaomba. Nikachukua maombi yake nayo nikayafinika.
Ukachukua maombi ya huyu?
Nikayafinika.
Na kupass kwa wale watoto ulifanya nini ndio wasipass?
Nilipoyafinika. Nakueleza basi hivi.
Eh.
Si ni moja baada lingine.
Haya, sawa.
Ah?
Aha.
Haraka haraka hivyo.
Haya, nieleze basi.
Kuwa tu.
Basi uongee kwa sauti wewe pia.
Watoto wake nilichukua huyu mkubwa huyu.
Aha.
Kwanza nilikuwa nataka kumuingiza kwa Nilikuwa nataka kumweka kwa ulevi.
Wewe ongea kwa sauti wewe. Eh.
Maana alikuwa na akili huyu, alikuwa yuwa namba 1 huyu mtoto wake huyu wa kwanza huyu. Sasa amemaliza form 4 huyo mtoto. Na alipata D. Baada alikuwa apate A. Nikamrudisha kwa D.
Ulimtoa A ukampeleka kwa D.
Nilimtoa kwa A. Nikamrudisha kwa D.
Okay.
Huyu mwingine wa pili ameenda form 3.
Eh.
Alipata C. Lakini nikimwangalia hivi naye yuang'ang'ana. Ndio sasa nampa magonjwa tu.
Unampa magonjwa kwa sababu ya kupata hiyo C.
Kwa kichwa chake yani.
Anayetoa watoto wako kwa A akiwaregesha kwa D, Holy Ghost
Fire!
Anayetoa watoto wako kwa A akipeleka kwa E, Holy Ghost
Fire!
Sema achana na watoto wangu wapasi wewe.
Achana na watoto wangu wapasi wewe.
Sasa watoto wake walikuwa werevu kushinda watoto wako.
Kabisa.
Eh? Sasa hao watoto
Hawa watoto ni wazuri.
Watoto wa huyu
Ni wazuri. Ingawaje wanalewa na huyu mama peke yake. Lakini hawa watoto ni wazuri.
Ni wazuri.
Ni wazuri, yani wapole.
So, Umewapokonya nyota.
Wanyenyekevu. Nimechukua akili zao nikaenda nazo mahali kenda nikaweka.
Ukaziweka wapi akili zao?
Kwa panga yangu.
Eh?
Kwa panga yangu.
Kwa panga yako? Umechukua akili za watoto wa huyu Ukaenda kuficha.
Akili zao. Alafu kuna yule msichana ule. Kale kasichana kale katoto kake sijui kangapi vile.
Kwa hivyo nakuuliza, sahi hao watoto wa huyu hawana akili?
Ni Wanayo, lakini wanajibidisha. Wanang'ang'ana maana wengine wanaswali.
Na hiyo uliochukua ni ipi? Umesema ulichukua akili zao.
Nilichukua lakini naona ni kama nashindwa. Maanake huyu mama yao huyu si kidogo bwana. Anaomba.
Anaomba.
Si hata hivi ameolewa.
Na sasa akili umesema kuna ulipeleka kwa panga, unamaanishaje?
Yaani niliwaeka mahali wasiende huku na huku, nimewafungia tu mahali pamoja.
Ume?
Nimewafungia mahali pamoja.
Ndio wasifanye nini?
Wasitoke. Wasitafute. Kusoma wasipate.
Aliyechukua akili za watoto wako, Holy Ghost
Fire!
Hebu uliza jirani, watoto wako wana akili zao ama zilichukuliwa?
Watoto wako wana akili zao ama zilichukuliwa?
Umeona kuna njama, kuna vile wanaweza tolewa kwa A wakapelekwa D. Si umesikia?
Yes.
Kuna vile wanaweza tolewa
A Wakahamishwa D.
wakaenda kwa D.
Ati?
Namtoa kwa A. Mweka kwa D ili asiambiwe amefeli kabisa.
Oh, unamsaidia?
Namsaidia tu, namweka hapo juu kidogo.
Unamweka hapo juu kwa D kidogo.
Hivi yani hapo kwa D.
Anayesaidia watoto wako na D, Holy Ghost.
Fire!
Yani D hapo umewasaidia?
Nimewasaidia kidogo.
Umewasaidia kidogo?
Hapo kwa D. Ili hata akitafuta Kifeli ni aibu pia.
Hukutaka wafeli kabisa. Ni aibu eh?
Maana nikija nikijulikana. Naona nitakufa.
Utakufa?
Nitakufa.
Hebu uliza jirani yako, watoto wako walisaidiwa na alama gani?
Watoto wako walisaidiwa na alama gani?
Watoto wako walisaidiwa na grade gani?
Watoto wako walisaidiwa na grade gani?
Sema they are proudly is. Eh?
Kuna huyu msichana wake huyu.
Eh.
Msichana wake wangapi vile?
Eh.
Kwanza wa pili.
Ulifanyaje huyo msichana?
Huyo msichana.
Eh.
Msichana kanaringa.
Kanaringa?
Kazuri.
Eh.
Kanajifanya nako kako bright shuleni.
Ati?
Kanajifanya bright shuleni.
Eh.
Kazuri?
Eh.
Ai.
Yeye umemfanyaje?
Amekaumba.
Eh?
Mungu alikaumba kakaumbika.
Oh.
Lakini nakatesa.
Unakatesa?
Nakatesa hako katoto hako.
Huyo mwenye umba Mungu aliumba akaumbika ndiye anakaaje huyo?
Hakana bahati, Anaitwa Bahati lakini nilisema hakana bahati.
Eh? Anaitwa Bahati lakini ulitoa bahati kwake.
Hiyo bahati kasema Hana bahati.
Eh? Bahati ulitoa kwake?
Alitoa.
Na anaitwa Bahati.
Anaitwa Bahati.
Aliyetoa bahati kwa watoto wako, Holy Ghost.
Fire!
Mtoto anaitwa Bahati lakini bahati ilitolewa. Ai, gali hiyo. Mtoto anaitwa Bahati lakini
Ndio hakuna.
Bahati yake ilitolewa. Nani alitoa bahati ya watoto wako? Ni nani alitoa bahati ya watoto wako? Wewe, yeyote aliyetoa bahati ya watoto wenu, Holy Ghost.
Fire!
Mwanzo hujaniambia wewe ni nani?
Nikwambia mimi ni nani wewe?
Wewe ni nani?
Nataka kujua mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Sasa
Wewe mwenye unafanya asikae kwa ndoa, mwenye unamtolea bahati ya watoto, wenye unafanya Mtoto wake anatoka A anaenda D. We ni nani?
Mimi.
We ni nani wa huyu? We ni nani wewe?
Ai.
Eh?
Ah.
Unaitwa nani?
Mimi.
Eh.
Naitwa.
Eh.
Hata siko peke yangu tena.
Eh?
Siko peke yangu.
Ah, sema jina lako kwanza. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Naitwa.
Unaitwa nani? Eh?
We, akisema akionekana kwa TV huyu.
Wewe unaitwa nani?
We, Sitafungwa huyu.
Unaitwa nani? Wewe mwenyewe unamfunga, una jina lako nani? Nataka jina lako. Wewe mwenyewe unamharibu vile umesema hapo, wewe ndio unamtoa kwa ndoa, wewe ndio umechukua akili za watoto wake, na wewe ndio unaharibu yule msichana ukamtoa bahati.
Mwenye naharibu.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa.
Eh? Unaitwa nani?
Naitwa.
Ah, sema pole pole basi wasisikie.
Naitwa.
Nani?
Naitwa.
Ehe.
Malanga.
Eh?
Malanga.
Sema kwa sauti.
Malanga.
Malanga. Unaitwa Malanga.
Malanga.
Eh? Malanga nani?
Eh.
Unaitwa Malanga nani?
Malanga.
Eh?
Malanga wa Chilodi.
Ati?
Malanga wa Chilodi.
Hebu inua sauti kidogo sisikii.
Malanga wa Chilodi.
Malanga nani?
Chilodi.
Ah, ah. Wameenda hawasikii, sema kwa sauti.
Malanga Chilodi ke.
Wameenda.
Ndafumba kewe.
Eh?
Ndafumba.
Eh?
Ndafumba ke.
Ah, ah.
Ah, we.
Paza sauti yako kidogo.
Eh, ndafumba.
Anaitwa nani?
Papa wake we.
Utafungwa? Eh? Anaitwa Malanga nani?
Malanga Chilodi.
Eh?
Malanga wa Chilodi.
Malanga wa chi?
Chilodi.
Malanga wa Chilodi. Wewe ndio umewafunga.
Nafunga gi.
Eh? We, hebu nionyeshe vile umewafunga Malanga. Hebu mwacheni mikono. Umewafungaje?
Wachukua watoto
Eh, ukawafunga. Uchukua watoto ukawafunga hivyo. Hebu nionyeshe vile umewafunga Malanga.
Kawachukua.
Ukawafunga.
Lakini siko peke yangu.
Mko wangapi Malanga? Mko wangapi hapa?
Wengi sana.
Mko wengi hapa? Mko kama wangapi hapa?
Lakini mimi ndo najua pale kwa boma lao pale.
Wewe ndio unatawala hapo.
Ni babu yao.
Kwa boma lao wewe ndio mtawala.
Babu yao.
Eh?
Babu yao.
Oh. Wewe ni nani wao?
Babu yao.
Wewe ni babu yao?
Babu yao watoto.
Eh?
Hao watoto.
Oh, wewe ni babu ya hao watoto. Malanga wewe ni babu.
Eh, babu.
Oh, okay. Sasa wewe babu unafunga hawa watu kwa mbinu gani?
Niliwachukua wale watoto.
Una madhabahu ama uliwafungaje?
Niliwachukua.
Ehe.
Nikaenda kaweka pale pale nilipo.
Ongea kwa sauti sasa. We, toa sauti ya babu.
Pale niliweka mama yao pale.
Mama yao ulimweka wapi?
Pale kwa panga pale.
Ehe.
Nikachukua watoto nao nikamwambia kaeni hapa.
Kwa panga.
Hao yani mnazunguka tu hapa hivi.
Wao hawaendi popote.
Hawaendi mbali.
Eh.
Hapo tu, hapo tu.
Hapa hapa tu.
Hapa tu.
Hawezi fanikiwa.
Hawafanikiwi.
Eh. Unaona kwa nini wao hufanikiwi? Umewekwa hapa hapa tu. Hebu ambia jirani umewekwa hapa hapa tu.
Umewekwa hapa hapa hapa.
Unaenda hapa, unatoka kwa shida za ndoa, unaongea kwa shida za afya. Hujamalizana na shida za afya, unaingia kwa shida za watoto. Hujasuluhisha shida ya watoto, unaingia kwa shida ya kodi. Haujatoka kwa kodi, watoto wamefukuzwa. Haujamaliza hii, uko kwa ulevi. Wewe mzee, wewe ndio unawafanyia hiyo yote.
Nafunga mimi.
Wewe ndio umewafunga.
Wasiendelee.
Wasiendelee.
Pamoja na kaka zake.
Na sasa nakuuliza, kuna au madada zake nao umewafanya vipi?
Eh. Makaka zake, huyu hana dada, alizaliwa peke yake kwa mamake.
Eh, makaka zake umewafanyaje?
Yeye peke yake.
Eh.
Alafu wengine ni wavulana.
Eh.
Eh, wavulana.
Sasa wewe ni babu, huyu ni nani wako?
Mimi hapa.
Huyu msichana ni nani wako babu?
Huyu mtoto wa kakangu amba.
Huyu ni mtoto wa kakako?
Mtoto wa kazini yangu yani, babu, babake na babangu ndugu.
Oh. Eh. Eh?
Eh, babake.
Babake na baba yako ntumbo?
Na babangu.
Eh.
Ni ndugu.
Ni ndugu?
Eh.
Oh.
Yani babu ya huyu msichana na babangu.
Ehe. Eh.
Ni wanaita mababu.
Oh.
Sasa sisi ni baba zake.
Eh.
Alafu wale watoto wake.
Oh. Eh.
Si ni wajukuu zetu.
Wa?
Ni wajukuu zetu hao.
Wajukuu zenu.
Wake huyu.
Oh.
Eh.
Hao ni wajukuu zenu amba.
Ah, ni wajukuu wangu.
Haya.
Eh.
Sasa na ile ulevi umesema umefanya watu walevi.
Eh. Ah, wanalewa wewe.
Eh.
Eh.
Mpaka wafurahia.
Yaani mpaka hata akiangalia hivi.
Eh.
Watoto wao hawasomi maana wameshindwa kulipa school fees.
Ehe.
Wakipata pesa baada waende shule.
Eh.
Wanaikimbilia tu kwa pombe. Wanaketi tu pale. Nasikia wewe.
Eh?
Basi wakiwa wameketi pale.
Nasikia. Eh.
Nasikia raha.
Wasikia raha?
Raha kabisa yani.
Ukiona ukiwaona wakilewa wasikia raha?
Wameketi.
Hebu nionyeshe vile wao wasikia raha, hebu nione.
Wanaketi hivi.
Mm.
Hawana cha kusema.
Aha.
Kazi yangu kusengenyana tu hapo.
Ehe.
Fulani. Ataniambia nini yule? Lakini hawajielewi yani.
Hiyo pombe.
Kupenda kwao wale.
Hiyo pombe wamepewa na nani?
Si wanajinunulia, nakwambia wakipata pesa.
Nani amewageuza walevi?
Baada wapige bajeti ya shule na kula nyumbani. Yeye anatoa kula peke yake. Zitakazobaki wa pombe. Akiulizwa na bibi anasema sikupata pesa. Sikupata pesa. Sina pesa mimi.
Sina pesa.
Usisumbue.
Ndio waende walewe.
Alafu wanaenda wanatafuta.
Babu, nijibu swali. Hii tembo ya hapo nyumbani inaletwa na nini ama na nani?
Hiyo pombe. Nyingine wanagema wenyewe. Nyingine yapikwa. Wanalewa tu.
Sasa hiyo madhabahu ni ya nani?
Madhabahu, wewe ni madhabahu ni ya wazee wa kitambo hiyo. Hiyo ya ulevi? Ya kitambo.
Ya kitambo.
Yani, Hiyo.
imekita kambi hapo.
Ya kitambo tangu babu yangu.
Tangu babu yako?
Babu yangu.
So ulevi ni ya hapo.
Ni ya tangu hapo hiyo. Sasa ni
Munapokezeana ulevi?
Yaani si kupokezeana bali ni kuseti tu pale mahali huyu akiwa anataka kuzeeka anaonyesha huyu hapa. Ili huyu akishindwa kufuatilizia pale, huyu anafuatilizia na anamiliki pale kusaidia. Yaani wanasema ni msaada lakini ni kama wanapotosha wenzi wao. Wanafanya hivyo hivyo.
Oh, mwingine akizeeka kabla hajakufa anapeana ulevi kwa mwingine. Anampokeza mwingine ulevi.
Yule mwenye alitoa hiyo mambo ya kulewa hiyo. Huwa ni walewe. Sasa ni kama ni kitengo chao walikitenga tangu kitambo. Yaani tangu hao babu zake huyu walipokuwa wakilewa. Wanajifanya walevi pale. Alafu kukija mgeni pale. Wakianza wanaanza kuleta shida wenyewe kwa wenyewe. Yule mgeni akiingilia vile vita. Wanamtandika, wanamtandika. Anaenda. Alafu akienda wanabaki wanacheka.
Sasa Sasa kabla mwenye alipokezwa ulevi kuondoka anapeana kwa mwingine.
lakini nao walikuwa sikupenda. Alipokeza huo ulevi.
Mzee mwenye analewa kabla hajaenda anamkabidhi mwingine ulevi, si ndio?
Si ni kama tu mtoto wangu akiniona nalewa. Naye anaenda anaingia analewa.
Oh.
Sasa akiingia akilewa, mimi nikiongea kwa nini mwanangu alewa? Ananiambia mbona wewe unalewa?
Oh.
Sasa hapo ukiulizwa hivyo mtoto akikujibu hivyo Utakuwa na sauti kweli wewe?
utajibu nini? Huwezi kuwa na sauti.
Huwezi kuwa na sauti.
Manake analewa vile unalewa.
Ulianza wewe. Ndio na yeye akafanya.
Akafanya. So huwezi mwambia asilewe ilhali wewe unalewa.
Sasa ni kama hiyo Si ndio?
Oh, Sasa ni kitu yenu hapo.
sasa inafuatilia tu hiyo. Hiyo ni kama yani imeharibu watu kabisa hapo.
Ni yenu eh?
Hii hapo nyumbani tu.
Okay. All right. Ni nini ingine inafanyika hapo nyumbani? Nieleze kingine. Nini ingine inafanyika hapo?
Watu kufa tu.
Eh?
Watu kufa tu.
Oh, kuna kukufa pia hapo.
Kila mwaka wanazika.
Kila mwaka? Kila mwaka mnazika hapo?
Wanazika.
Wangapi wamekufa?
Unaona mwaka jana huyu. Unaona huyu msichana huyu. Nyanyake. Alizikwa. Hajamaliza miezi miwili. Kuna kazini yake. Akazikwa. Haya, hivi juzi tena. Kuna mmoja akaanguka kutoka juu ya mnazi. Akafa, akazika. Sasa washafikisha watatu sasa.
Oh. Mwaka gani?
Mwaka jana walizika wawili. Huu mwaka huu Tukazika mwingine.
Mshazika mmoja. Kwa hivyo katika hiyo boma mnaua watu kabisa.
Hiyo si ni madhabahu yao.
Okay. Sasa hii mauti nayo inatoka na kina nani?
Mauti kina babu.
Eh?
Ya kina babu.
Ya kina babu. Inadai damu.
Inadai.
Madeni gani hiyo inalipwa?
Kwa sababu Hiyo.
inadai deni gani hiyo?
Wanataka damu tu. Wale tu.
Okay.
Alafu na nyama nazo wakatafune.
Sasa hapo nyumbani mwachinja nini na nini? Ama nyinyi mnatumikia miungu gani?
Huko zamani walikuwa wakichinja paka.
Wanachinja?
Paka.
Wanachinja paka?
Kwanza alikuwa mtoto akizaliwa pale. Wanamchukua jina lake linaandikwa mahali. Alafu kuna mahali wanaenda wanaweka hapo.
Okay.
Wanaita fingo eti la kulinda.
Mwachinja paka ya kufanya nini?
Hiyo paka hiyo. Si walikuwa wakichinja kwa sababu paka ana damu kama ya mtu.
Paka huwa na damu kama ya mtu? Na paka vile ni mgumu kumshika, mnamshikaje mumchinje?
Rahisi.
Eh?
Ilikuwa rahisi.
Oh, rahisi kwenu eh? Oh.
Tunachukua tunamchinja.
Alafu hiyo damu ya paka mnafanyaje?
Tunamwaga pale.
Mkishamwaga mwasemaje?
Wanalindwa yani ni hili ni Ulinzi wa pale.
ulinzi wa kwenu. Imagine sasa wewe unatoka kwa boma mahali ambapo Boma imetakaswa na damu ya paka. Hebu angalia hawa watu. Wewe si umetoka kwa boma yenye ina damu ya paka wewe? Wewe mahali umezaliwa wanakata paka shingo, wanachukua damu wananyunyiza kwenye boma hapo. Sasa unaweza endelea aje? Unaweza endelea vipi kwa madhabahu yenye imechinjwa kila kitu mpaka wanyama? Na si hata ng'ombe ama mbuzi, paka of all the animals. Sasa hapa mko wangapi?
Hapo. Wengine walikufa.
Umesema wewe ni mzee nani?
Malanga.
Eh?
Malanga.
Eh?
Malanga.
Eh?
Malanga.
Eh?
Malanga.
Eh?
Ah.
Wewe ni mzee gani?
Malanga.
Mko wangapi hapa?
Wengine walikufa.
Wengine walikufa. Wangapi wako hai kwa mwili hapa ama wewe peke yako ndio uko hapa hai?
Wenye wako hai hapa kwa mwili.
Mko wangapi hapo? Hebu angalia, niangalilie.
Mimi
Malanga mko wangapi hapo?
Tuko watatu.
Mko watatu. Huyo mwingine, wewe jitokeze. Huyo wa pili ni nani?
Wa pili.
Wa pili unaitwa nani?
Naitwa Nakale.
Eh?
Nakale.
Unaitwa nani?
Akale.
Akale. Akale umemfanyaje huyu?
Huyu. Kwanza alivyokuwa ameokoka huyu.
Eh?
Alipokuwa ameokoka. Tulimtia miguu kabla aokoke.
Mlimtia miguu?
Asitembee.
Oh.
Lakini akang'ang'ana.
Aha.
Mpaka akaokoka.
Aha.
Alipokoka akafunguliwa. Sasa kule kanisani kila akienda anaanguka.
Anaanguka.
Tuna kioo hivi. Hicho kioo, Hicho kioo hicho.
Unamuona kwa kioo?
Kila atakapoingia.
Eh?
Kila atakapoenda. Tunamulika, tunamuona.
Huwa mnaona?
Tunaona.
Sasa hii mnamuona maisha yake ina nini na nini?
Tushaona. Huyo bwana alikuwa amemuoa. Mwenye yuko naye sasa. Alikuwa yuampenda.
Ehe.
Yuampenda kabisa.
Mkamulika.
Sasa hii. Tena alipokuwa ameolewa alikuwa yuadanganya sana, niko kazini. Sisi tukafuatilia mpaka tukajua ameolewa. Tulipokuwa amejua ameolewa huyu. Tukamulika. Ameolewa anatudanganya. Haya. Tukakaa kaja nikamuuliza. Haya. Mama, umeolewa? Nimeolewa. Wapi? Huko. Huko nje ya ndege huko. Ndiko nimeolewa mimi. Sasa nikaenda nikaangalia nikaona wewe huyo bwana ni kama atamsaidia. Atamsaidia pakubwa. Nikamtia roho naye akumbuke wale watu wake wa zamani.
Ukatia mume wake roho.
Roho.
Akumbuke mabibi zake wa zamani.
Wale marafiki zake wa zamani.
Ndiye aachane na huyu.
Maana nimejaribu kumtoa pale hatoki.
Sasa mnamuona kwa kioo?
Kabisa.
Wewe ni nani wake? Wewe ni nani wake kwanza?
Mamake mkubwa.
Eh?
Mamake mkubwa.
Wewe ni mamake mkubwa? So ulimuita kwa kioo ukamuona, ukajua ameolewa.
Ameolewa.
Alafu ulienda ukafanya nini ndio uharibu hiyo ndoa?
Nilimtia ule bwanake roho. Akumbuke wanawake wake wa zamani.
Ehe.
Na huyu tulijua na roho ndogo. Bwana akiwa na bibi mwingine, iwarudi kwao. Wapenda kabisa kuolewa. Lakini sasa roho yake haitaki mke mwenzake. Lakini hivi juzi aliolewa huyu. Na huyo bwana alikuwa ameachana na bibi. Akamwambia mimi ni wewe tu ndo nikupendaye. Akamchukua. Alipomchukua amuonyesha mapenzi mazuri. Sasa amejifungua mtoto mmoja.
Sasa ame?
Ana mtoto mmoja.
Wa huyo bwana.
Huyo mtoto huyo. Tukamtia huyu bwana sasa. Roho yako akumbuke watu wake wa zamani. Ili kusudi amkere huyu arudi pale.
Aondoke.
Arudi kwao.
Oh. Sasa mkafanya mwanaume akaregelea yule mwanamke wa zamani.
Basi tena moto. Moto kabisa.
Nini moto?
Hata huyu haongei kitu huyu.
Huyu haongei?
Haongei kitu.
Yule ndiye anasema.
Yule ndo kusema.
Nyinyi ndio mlifanya hivyo.
Bwana kule mpaka usiku wa manane.
Ati?
Anamweka huyo bwana yule mwanamke mwingine kule. Alipokuwa amevunja ndoa ya kwanza. Alirudi. Akakimbia huyo mwanamke. Kwa rafiki yake akakimbia huyo.
Huyo.
Akajifanda kazini. Bwana akahangaika we. Akatafuta akaenda akampata huyu sasa. Alipompata huyu sasa. Tukaona mambo yake sasa sisi wachawi tuamwona we. Atakuwa mshindi huyu. Atatushinda huyu. Tufanye nini? Kila tukimfuata hivi tuashindwa kwa sababu yuaomba, ameomba yuaomba huyu.
Kwa hivyo unajaribu kuniambia saa hii nyinyi ndio mkafanya akaregelea mke wake wa zamani.
Alirudilia yule rafiki yake ambaye aliondoa bibi yake wa kwanza.
Oh, rafiki yake tu. Ndiye aondoe, ndio huyu aondoke.
Ili huyu atoke.
Oh.
Mwanamke basi si wa kurudi, si wa kuolewa pale mimi.
Mnasikia sasa?
Ala tu pesa.
Shetani akitaka kukutoa kwa chenye unafanya, unaona vile shetani, madhabahu iko na mbinu nyingi. Madhabahu imemletea mbinu ya Rafiki ya yule bwana wa zamani aletwe, ndio huyo afanye nini? Huyo aondoke. Hivyo ndio mmefanya eh?
Nimefanya hivyo, lakini yule mwanamke.
Umesema wewe ni mamake?
Yule mwanamke.
Wewe ni mamake yupi?
Mimi ni mamake mkubwa.
Wewe ni mamake mkubwa?
Eh.
Jina lako nani mama mkubwa?
Nakale.
Eh?
Nakale.
Kakale.
Eh.
Oh, anaitwa Kakale.
Eh.
Okay. Haya, nini ingine umemfanyia ama ni hiyo tu? Wewe shida yako ni ndoa, ulimulika kwa kioo. Kuna kitu ingine?
Ndoa.
Ehe.
Asikae kwa bwana.
Ehe.
Na hivi tayari ni venye twaongea hivi.
Eh.
Alikuwa amefunganya jana, hata alikuwa yuaenda huyu.
Mnajua pia hiyo?
Mizigo yake sisi tunasababisha.
Wewe ulijuaje? Oh, nyinyi ndio mlisababisha.
Twasababisha, maana huyu bwana, huyu mwanamke alikuwa yuwafanya kazi huko mbali. Akamtafuta mpaka akampata.
Sasa
Sasa amechukua hiyo kazi yake yenye alikuwa yuwafanya huyu pale Mazera.
Nyinyi ndio mwasababisha atoke huyu.
Eh.
Sasa ulijuaje wewe kwamba alifunganya vitu jana? Kwani waishi naye?
Si nimekwambia na kioo.
Oh, uliona kwa kioo?
Eh.
Kioo uliona nini kwa kioo?
Niliona tangu juzi.
Uliona nini?
Tangu wiki mbili hizi.
Ehe.
Venye huyo bwana ile roho yake ilitoka kwake huyu kaenda kwa yule mwanamke.
Oh, roho ya bwana ilitoka kwa huyu.
Eh, kaenda kwa yule mwanamke.
Anayefanya roho ya mume wako, mke wako kutoka kwako, Holy Ghost fire. Unaona vile wanajua kutoa roho. Nyinyi mumeona?
Kuolewa yule.
Ah, eh, wanatoa roho ya mzee ama watoe roho ya mama.
Mwanamke mwenye yuko
Hebu ulize roho yako bado yuko ama roho yako ilitolewa?
Roho yako bado iko ama ilitolewa?
Hebu ulize wewe, roho yako bado iko ama roho yako ilitolewa?
Roho yako bado iko ama
ilitolewa?
Wewe uliza wewe.
Roho yako bado iko ama ilitolewa?
Eh, mlitoa mzee roho?
Eh, tulimtoa tukamweka kwa yule mwanamke, na yule mwanamke ni wa kukula tu pesa, hana haja na kuolewa.
Oh.
Eh, sasa huyu mwanamke alikuwa ana kazi yake, huyu msichana huyu.
Oh.
Alifungua kibanda pale Mazera cha chakula.
Ehe.
Lakini venye sisi tuling'ang'ana mpaka tukatoa hiyo roho kwa huyu bwana.
Eh.
Tukamweka kwa yule mwanamke.
Eh.
Kamwambia yule mwanamke, toka huko kazini kwa unafanya. Njoo kae huko.
Oh.
Hivi sasa yuko hapo Mazera, ameandikwa kwa hiyo kazi huyo mwanamke.
Oh.
Anafanya, amefunguliwa.
Kwa kioo, kwa kioo mnaona mambo yake mumemaliza.
Tunaona tu kila kitu chenye chaendelea.
Mshamaliza.
Sasa huyu ashafunganya, yataka kuja kwao, lakini naye ana roho ngumu.
Ana roho ngumu.
Anasema siendi.
Eh.
Liwalo liwe siendi.
Eh.
Niko hapa.
Eh.
Lakini najua. Akamwambia bwanake, mimi sipigani vita vya damu na nyama.
Ehe.
Vyangu ni vya kiroho.
Ndio.
Huyo mwanamke kama ni bibi, utamuoa.
Eh. Eh.
Lakini kama si bibi huyo, atatoweka tu venye hutajua.
Eh. Ndio.
Utaona tu ameenda tu.
Ndio.
Lakini huyo mwanamke, si bibi wa kuolewa bwana.
Eh. Yule si wa kuolewa.
Si wa kuolewa yule. Ni yale tu pesa, leo yuko na huyu.
Anakula pesa tu.
Kesho aende kwa huyu. Sasa
Kila mama aliyeletwa kukula pesa zako, Holy Ghost
fire!
Kama ametumwa kukula fare, aende.
Aende.
Kama amekuja kukula fare, aende.
Aende.
Sema wa kukula fare aende.
Wa kukula fare aende.
Wa kuishi ndiye abaki.
Wa kuishi abaki.
Utaliwa fare. Ambia jirani utaliwa fare.
Utaliwa fare.
Unaliwa fare na mwenye hawezi kaa. Ambia jirani fare utatuma mpaka za kwenda Dubai.
Utatuma mpaka za kwenda Dubai.
Eh. Mpaka za kwenda Dubai. Zote hizo utatuma. Zote hizo utatuma. Haya, sasa haya. Wewe watatu, nataka watatu wakuje.
Watatu alikufa.
Eh?
Alikufa.
Mnamjua jina, anaitwa nani huyo watatu?
Alikuwa nyanyake.
Huyo nyanya aliitwa nani?
Anaitwa Wetumu.
Eh?
Wetumu.
Okay. Nini? Nataka kujua vitu zingine zenye mmefanyia huyu zenye hamjaniambia.
Huyu.
Wewe mama mkubwa na wewe babu, semeni vitu gani mmemfanyia? Akiwa mdogo mlimfanyia nini?
Yenye alikuwa mdogo hata hatukumshughulisha.
Eh?
Alivyokuwa mdogo.
Eh.
Hatukushughulika naye, maana yake alikuwa na babake naye.
Eh.
Alikuwa Babake,
yuko sawa. Eh, sasa mambo yake mkachangamkia lini?
Babake alipokufa tu hivi.
Eh.
Tukaanza kuharibu sasa.
Oh.
Maana tulikuwa tumepata Alipokufa huyo babake huyo.
Alivyoanza? Eh, ndio mkaanza kuharibu huyu.
Tukapata njia sasa, maana ile nyumba hakuna mzee pale.
Oh, mlitoa baba yake, baba yake alikufaje ama mlimuua?
Babake. Alikufa.
Oh, mlimuua nyinyi?
Eh.
Mlimuua nyinyi?
Tuliua.
Mlimuulia nini? Shida yenu na yeye ilikuwa nini?
Yeye alikuwa anajifanya eti mwenye roho safi.
Eh. Ati?
Anajifanya mwenye roho safi.
Ehe.
Ukiwa na mgonjwa pale, yeye ndo haraka haraka ndo kusema.
Eh. Ehe.
Achukuliwa apelekwe hospitali.
Eh.
Yule Yule mgonjwa kama mtu wake hana pesa, anaingia mfukoni mwake.
Anatoa, analipia.
Anatoa pesa, analipa bili hospitali.
Sasa mtu mzuri kama huyo mnaulia nini?
Mzuri wa hakai siku hizi.
Eh?
Ukiwa mzuri hivi tunakata.
Sasa mlimkatia nini ndio nauliza? Na ni mzuri hivyo.
Ili wasambaratike Amba, yani kusiwe na maendeleo pale.
Oh, kusiwe na maendeleo pale Amba.
Huyo mzee alikuwa amesimama kidete na haangalii familia yake peke yake mpaka huku nje nje yani. Huku kwingine yani.
Alikuwa mkarimu. Sasa mnaua mkarimu.
Tunaua ili yani watu wakiteseka vile. Basi Raha kabisa.
Ndio kupenda kwenu. Angalieni madhabahu inaua mtu mzuri ndio watu wabaki wakiteseka. Mnasikia madhabahu inalenga yule mzuri kabisa. Hii ndio maana ulipigwa vita kwa sababu ya uzuri wako. Uzuri wako ndio ulilengwa. Waliokulenga kwa sababu ya uzuri wako, hiyo madhabahu ianguke.
Amen.
Hiyo madhabahu ianguke.
Amen.
Hiyo madhabahu ianguke.
Ianguke.
Hiyo madhabahu ianguke.
Ianguke.
Hiyo madhabahu ianguke.
Ianguke.
Anayekulenga kwa sababu ya uzuri wako, Holy Ghost.
Fire!
Hebu simama juu, sema hawa watu wananilenga bure.
Hawa watu wananilenga bure.
Mimi si mbaya.
Mimi si mbaya.
Sema hawa watu wananiua bure.
Hawa watu wananiua bure.
Mimi sinaga shida na mtu.
Mimi sinaga shida na mtu.
Hawa watu wananipiga vita bure.
Hawa watu wananipiga vita bure.
Wasichukii mtu yeyote.
Wasichukii mtu yoyote.
Anayekulenga kwa sababu ya uzuri wako, Holy Ghost.
Fire!
Unalengwa kwa sababu ya uzuri.
Riso.
Ati siku hizi wazuri hawaishi sana. Utaishi sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakuwa mzuri na utaishi sana in Jesus name.
Amen.
Nasema utaishi sana in Jesus name.
Amen.
Nasema utaishi sana in Jesus name.
Amen.
Nasema utaishi sana in Jesus name.
Amen.
Sasa hamtaki kuona watu wazuri Amba?
Oh, wazuri sisi tuwaondoa kwa sababu tunakata wanakufa.
Mnaondoa wazuri.
Alafu wanabaki wale ambao wanaufahamu lakini wanajifanya kama wamejisahau yani.
Mnapenda wa kujisahau sahau.
Wale kujisahau sahau.
Sasa pale kwa boma ni nini kinasababisha watu kufa kila mwaka vile mmesema watu wanakufa zaidi?
Si nimekwambia ni madhabahu ya zamani Ya kuua.
ya kuua.
Yani ilikuwa kukizaliwa mtoto pale, yachukuliwa jina, yapelekwa pale mahali penye watu wachinja paka pale.
Mahali mwachinja paka pale.
Ndio walikuwa wanawekwa pale.
Mtu anazaliwa hivi anapelekwa pale mahali mnachinja paka.
Lakini yule alikuwa akifuatilia.
Mnampeleka hapo kufanya nini mahali mwachinjia paka?
Si ni ulinzi, tunasema analindwa.
Analindwa na damu ya paka. Kuanzia leo hamtalindwa na damu ya paka, mtalindwa na damu ya Yesu.
Amen.
Hamtalindwa na damu ya paka, mtalindwa na damu ya Yesu.
Amen.
Anayetaka kulinda kwenu kwa damu ya paka, Holy Ghost.
Fire!
Hebu uliza jirani, hii kitu itakuwa damu ya Yesu ama ya paka?
Hii kitu itakuwa damu ya Yesu ama ya paka?
Sasa mnajifanya hivyo na kwenu kumelindwa na damu ya paka. Mnazaliwa hivi pa jina lako lishapelekwa mahali paka anachinjwa. Huyu asiwahi olewa, huyu asiwahi fanikiwa, huyu watoto wake wafeli shuleni, huyu akikuwa tu akuwe mlevi, huyu akufe kabla hajahitimu afikisha miaka hii, huyu asiwahi enda ng'ambo, huyu asiwahi jenga nyumba, huyu asiwahi fanikiwa kivyovyote, kwa sababu jina lako limepelekwa na linatajwa mahali kumechinjwa paka. Demonic world is very dirty. Msipuuze madhabahu, ziko real, zimefunga hata watu ambao wamejaa roho. Ambia jirani usipuuzilie mbali madhabahu ya kwenu.
Usipuuzilie mbali madhabahu ya kwenu.
Yes, vunja. Sema zimefunga watu wazuri. Mumesikia ndio hao. Mbona mlengi watu wabaya, mnalenga watu wazuri tu?
Watu wazuri si wanasaidia. Watu wazuri wanasaidia.
Ndio maana mnawalenga. Okay. Kuna magonjwa yote mmeweka kwa mwili wake hapa?
Tuliweka lakini akang'olewa. Tulikuwa tumemwekea magonjwa huyu.
Alafu?
Lakini sasa akaenda kwa maombi akapona. Ana magonjwa yote.
Sasa ana magonjwa yote?
Mzima.
Okay. Sasa pengine hapo nyumbani kuna kitu mlifanyia mzee wake kwa mwili wake, pengine mlimrushia kitu, pengine aliruka kitu, pengine mlizika kitu.
Mzima kabisa.
Hebu nielezeni ni nini ambacho mlifanyia huyu mwanaume ndio roho yake ikatoka kwa huyu bibi yake?
Tulimtia roho ya ile roho ya umalaya.
Ongea kwa sauti.
Roho ya umalaya.
Mlitia nani?
Tukamtia huyo bwanake.
Mlimtia vipi?
Tulichukua hiyo roho yake tukaibadilisha.
Mlichukua?
Roho yake tukaibadilisha.
Mliibadilishia wapi?
Ili asimpende huyu.
Mliibadilishia mkiwa wapi?
Hapo hapo kwake.
Hapo kwake?
Tulienda usiku pale kwake.
Mlienda usiku saa ngapi?
Saa 8.
Eh?
Saa 8.
Mkafanyaje ndio nataka kujua.
Tukamwita huyo bwana jina.
Hebu nataka mseme vile mlifanya. Niambieni vile mlifanya.
Tulimuita Tsuma, Tsuma, akaitika. Alipoamka hivi hakuna mtu. Sisi tukawa tayari tushapata hiyo sauti yake, tukajua basi.
Hebu semeni vile mlimuita tena.
Tsuma, Tsuma, akaitika. Kama iwafukuzwa. Alipoamka akamwamsha bibi yake. Zena. Zena. Bibi akaitika. Umesikia nikiitwa? Nikamwambia mimi sijasikia. Sasa hukusikia na nimeitwa mimi. Nikamwambia mimi nilikuwa naona watu tu wanakuja. Sasa nilikuwa nawafukuza. Nikifukuza ngambo hii wengine wanakuja na huku. Sasa nashindwa sijui nitajigawa vipi.
Sasa mlivyomuita, alivyoitika ndio ikakwaje?
Tukachukua ile sauti yake.
Hiyo sauti yake ni mlienda nayo?
Tulienda nayo.
Alafu mkafanyaje sauti?
Tukaibadilisha sasa.
Mkabadilisha sauti yake.
Tukampa sauti nyingine. Ambayo hiyo ni ile ya kufuata wanawake tu hovyo hovyo huku nje.
Okay.
Atakayemuona yamtaka yeye.
Oh. Aliyebadilisha sauti yako, Holy Ghost
Fire!
Hey, unasikia vile hao watu wanaenda kwa boma physically na wanaita mwenye amelala na anaitika. Unajua hao watu wanaitwa kiroho. Akiitika tu hiyo sauti ndio wamenasa. Wameenda nayo. Inaenda inakorogwa, basi mzee ametolewa kwa mama kabisa. Roho ilienda. Leo unaregeshewa roho yako.
Amen.
Leo unaregeshewa roho yako.
Amen.
Leo uregeshewe roho yako.
Amen.
Waliotoa roho yako kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa boma lako, kwa miradi yako, Holy Ghost
Fire!
Unapata mtu ameanza kujenga nyumba, anavunjika moyo, imekwama. Mtu alikuwa anataka kusafiri ng'ambo, anavunjika moyo, inakwama. Mtu alikuwa ako kwa ndoa, amevunjwa moyo, imekwama. Yeyote anayekuvunja moyo ili usifanikiwe kuanzia leo, hiyo roho ivunjike in Jesus name.
Amen.
Hiyo roho ivunjike in Jesus name.
Amen.
Sasa nini ingine hujasema, hamjasema nyinyi yenye mmefanyia huyu?
Naona Huyo bwanake huyo.
Manake leo mnaenda.
Tulimtia roho ya kupenda hao wanawake wengine nje. Alafu naona mahali pale anaishi pale. Ameuza mpaka amemaliza.
Nyinyi ndio mnafanya anauza shamba?
Aliuza akiwa huyu bado hajaoleka. Lakini sasa si mwanamke akimshika yule.
Huyo mwanaume Ni sababu gani anauza hizo mashamba? Si ni nyinyi?
Huyu mwanamke huyu.
Huyu wa kutaka pesa?
Huyu wa kutaka pesa. Ndio anamfanya yuauza akipelekewa pesa.
Anauza shamba apate pesa Ili apende huyu.
aende kwa huyu mwanamke. Amfuate huyu.
Kwa hivyo huyu mwanamke ndiye anafanya anauza shamba za kwao zote anamaliza.
Mpaka hata ashabakisha kidogo.
Imbakisha Zingine wamekula na yule mwanamke.
kidogo tu. Zote. Tena hivi juzi. Akaongea ati pale palipobakia ataka kupauza. Unaona huyu mwanamke huyu? Akasema ujinga tu. Utauza kote mpaka lini? Hata ukifa utasikwa wapi wewe? Pauzwi basi pale. Huyu mwanamke akaongea.
Huyu mwanamke akakataa.
Akakataa.
Okay.
Akanywea huyo bwana.
Umesema ameuza zote akikula na yule mama.
Huyo mwanamke amekula pesa wewe.
Hebu nieleze vile amfanya.
Yaani amekula pesa huyo mwanamke. Hata sijui tu. Unaona bibi yake wa kwanza huyu bwana huyu. Alizaa naye watoto wangapi? Watano. Huyo mwanamke alienda. Alishindwa kuvumilia akaenda. Alipoenda, huyu mwanamke alipojua nishavunja hiyo ndoa pale, naye akaingia mitini huyo. Akajificha kidogo. Kimya kimya huko huyu bwana sasa akawa hajui afanyeje, ameachiwa watoto pale na watoto ni wa kisichana. Ndio akasema anatafuta bibi. Akatafuta bibi paka kwa kina huyu, akaenda akamchukua huyu sasa. Alipomchukua huyu akaja naye pale. Akasasa yuwaka vizuri na wale watoto, yani amewabeba kama watoto wake kabisa. Tangu hajashika ujauzito paka akashika. Aliposhika ujauzito alikuwa yuwapendwa, yani huo upendo wenye ulikuwa na huyu na huyo bwanake.
Sasa hizi pesa zenye mmefanya auze mashamba, wanakula nini na yule mwanamke?
Si unaona hata huyu mwanaume huyu ana mtoto wake ambaye yuaenda form 4 huyu. Na huyo mtoto haendi shule.
Haendi shule.
Mwanamke anamaliza pesa.
Pesa zinaliwa kule kwa yule mwanaume. Kila mwanamke aliyekuja kwenu kuwamaliza, Holy Ghost
Fire!
Mama, kama umekaa kando ya mama, hebu mwangalie, mwambie mama acha hizo.
Mama acha hizo.
Unaenda kwa hao watu kuwamaliza.
Unaenda kwa watu kuwamaliza.
Wauze mashamba wakikula na wewe? Hebu muulize. Muulize hao watu wauze mashamba wakikula na wewe.
Hao watu wauze mashamba wakikula na wewe.
Sasa anakula.
Na wewe mpaka hata hawezi peleka mtoto shule jamani. Hata kama wewe ni mlaji. Hawa ni walaji hawa. Hebu shika hawa mama, waambie wacheni hizo.
Wacheni hizo.
Mguzeni, guza hawa mama.
Wacheni hizo.
Cheni hizo.
Jamaa anakata shamba, anauza, anakuja mnakula. Anakata, si atauza mpaka kaburi. Wewe utakula mpaka kaburi ya mtu wewe. Huyo mtu atauza kaburi la babu yake mkule na yeye. Utalaaniwa hata wewe. Ambia mwanaume chunguza vizuri.
Chunguza vizuri.
Chunguza vizuri.
Wamekuja kuishi na wewe ama wamekuja kukula shamba? Uliza jirani kama wewe umekaa kando na mwanaume.
Wamekuja kuishi na wewe.
Wewe uliza mwanaume kama ameketi karibu na wewe.
Wamekuja kula shamba ama wamekuja na wewe?
Wamekuja kuishi na wewe ama wamekuja kula shamba?
Wewe muuliza amekuja kuishi na nyinyi, kuishi na wewe ama ni shamba amekuja kukula?
Kuja kuishi na nyinyi ama ni shamba amekuja kula?
Amekuja kukuzalia watoto ama ni pesa zako zimemleta?
Amekuja kukuzalia watoto ama ni pesa zako zimemleta?
Kuja kuzalia watoto ama ni pesa zako amemleta?
Si mnasikia huyu mzee ana shamba inaisha na anakula. Imeisha kabisa.
Pamebaki padogo, amesema yuaeka pa maendeleo, alafu pengine walime. Lakini sasa venye sharegeleana na huyu mwanamke mwenye amerudiana naye huyu anamsukuma, maana anataka pesa.
Yote ilishaisha. Auze.
Pesa. Mimi naona huyu msichana huyu.
Watu kwa sababu hawezi vunja.
Huyu msichana huyu.
Iko we ngoja wewe. Iko watu hapa hata sahi wamenikujia hapa na story nyingi, hawezi vunja altar. Kwa sababu gani? Mnafikiria mambo za spirit ni vitu za kucheza cheza. Mimi huwezi niweka hapa nicheze cheze vitu napaswa kuvunja. Siwezi fanya hiyo kazi mimi. Unaona sasa huyu, unaona sahi huyo mama anasukuma jamaa kabisa aenda auze hiyo shamba ili iliwe iishe, abaki hana chochote. Na akishaisha pa anaenda, kwa sababu hamwezi vunja madhabahu, waacha shamba zenu ziliwe. Ambie waacha shamba zenu ziliwe.
Wacha shamba zenu ziliwe.
Wacha shamba zenu ziliwe.
Sasa tutawafanyaje amba? Hebu waulize tutawafanyaje amba?
Tutawafanyaje amba?
Fanyaje amba?
Amba.
Kama hamwezi vunja madhabahu, shamba ifanywe nini?
Iliwe.
Liwe amba.
Acha shamba iliwe. Ambia jirani kuleni shamba mmalize.
Leni shamba malize.
Kuleni shamba mmalize.
Sasa tutawafanyaje? Hamtaki kuvunja altars. Wewe unasikia shetani anazikata anazimaliza. Wewe hakuna siku mumekata hata kidogo mkaenda kutoa dhabihu kwa madhabahu. Zote mumekula. Ulikuwa unasema nini wewe?
Naona huyu mamake bwana huyu. Akiongea hivi.
Mamake bwana? Akiongea na huyo kijana?
Mamake huyu bwana. Mamake bwanake huyu. Akiwa ameongea kuongea na mtoto wake. Huyo mtoto. Atoa sauti. Mtoto mama vile ni mpole.
Anagombana na mamake.
Ananyamaza.
Anasemaje?
Anajikunja.
Mamake anamwambiaje ndiye anatoa sauti?
Habe mwanangu mino. Chambana kwa mbirotondo kusaidia machero. We unanifyorera. Nihendedze mino. Vino badzukulu wangu andafugwa konjira njira mino. Beta ndahendadze mino. Ndainende kwani mino. Lakini mtoto wake si akili yake.
Mtoto wake anasemaje?
Si akili yake, si ashakorogwa.
Ashakorogwa.
Namuona mamake kama takataka. Niondokee mimi.
Ambia jirani anauza, ambia jirani kijana anauza shamba kwa sababu amekorogwa.
Kijana anauza shamba kwa sababu amekorogwa.
Kijana anauza shamba kwa sababu amekorogwa.
Kijana anauza shamba anamaliza kwa sababu amefanywa nini?
Amekorogwa.
Amekorogwa.
Mamake anajaribu kureason na yeye kuhusu kesho, haelewi, hataki kusikia hiyo mambo ya kesho. Ambia jirani madhabahu haijui kesho yako.
Madhabahu haijui kesho yako.
Madhabahu haijui kesho yako.
Wala haitishiwi na kesho yako, kwa sababu hiyo kesho yako ndio wanataka wamalize. Sasa mfanye hivi. Haya, mfungueni huyu, hata hiyo ndoa mumregeshe, na huyo wa kukula mashamba waende. Fanya haraka. Huyo wa kukula mashamba, wewe waanze kupigana leo, wapigane, wasionane. Kwa sababu huyu amekuja hapa, waanze kupigana. Waanze kupigana. Toeni vitu zenu mliweka kwa huyu mwanamke. Ngweni. Ngweni, fungueni haraka. Ehe. Oi. Ngweni ana nguvu. Chunga, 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 chunga.
Mbaya sana wewe.
Wacheni atoe.
Kwenda.
Toeni.
Utaenda.
Ehe. Haya, wewe toka, toka hapo wewe.
Ulitoka wewe.
Wekeni vitambaa zenu tu hapo na mnatoka.
Hoteli ya mtu bibi yangu.
Wangoe. Wangoe.
Nimechukua hoteli ya huyu bibi yangu. Nimekupa wewe. Nataka pesa tu. Leo kwenda.
Wangoe. Wewe waende. Wapige, wapige. Hey, wapige wote. Wapige mateke waende. Wapige waende. Waambie leo kimeumana wanaenda.
Leo hakuna makao yenu.
Waende. Wapige, wapige.
Kuna makao yenu kabisa.
Wapige. Wangoe. Waende. Watoe kwa bomba. Wao ndio wanafanya shamba inaisha. Watoe wote. Toa.
Toa wote. Huyu akisileki piga makofi. Kama ana nyota ya kusimama vizuri unagonga anaanguka huko. Haya, rusha, rusha. Ehe. Eh?
Namaliza kwa sababu
Huyo ndiye anakumalizia shamba. Piga huyo mwanamke ndiye anawamalizia shamba. Piga mateke. Leo mpango wa kuwamalizia shamba leo inapigwa mateke. Piga hii, piga hii atoke hapo. Anamaliza shamba na hajakuja kuolewa, ni kuharibu tu. We, watoe, watoe wote. Watoe. Watoe, watoe, watoe. Toe wote, watoe wote. Leo hivi ndio madhabahu yenye inawahangaisha inapigwa mateke.
Amen.
Madhabahu yenye inamaliza kwenu leo inapigwa mateke.
Amen.
Madhabahu yenye inaleta maafa ya mapema kwenu inapigwa mateke.
Amen.
Madhabahu yenye inaleta magonjwa kwenu inapigwa mateke.
Amen.
Madhabahu yenye imeleta umaskini kwenu inapigwa mateke.
Amen.
Piga, piga, wapige waende, wapige wahame. Waambie enda, enda, wapige mangumi. Piga, piga waende. Piga, wapige, wapige. Piga, wapige. Wapige ngumi kubwa kubwa. Paka mateke, wapige mangumi na mateke. Waambie hameni. Toeni uchawi wenu hapa. Waambie watoe uchawi hapo. Toeni uchawi. Waambie watoe. Wapige watoe uchawi. Haya, leo walioleta uchawi kwenu ndio hao wanamalizwa. Wapige wote. Wapige ngumi kubwa kubwa. Piga, piga maka head. Paka kichwa. Piga paka kichwa. Waambie hameni. Uchawi na hama. Uchawi na hama. Ta, uchawi na hama. Piga, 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 uchawi na hama. Uchawi na hama. Ta, uchawi na hama. Ndio hiyo, ndio hiyo. Piga, piga uchawi. Pu, uchawi na hama. Piga, piga, lipua uchawi, uchawi. Pa, uchawi inaenda. Piga, piga uchawi ya hao watu. Pa, uchawi inaenda. Piga, piga uchawi. Pa, uchawi inaenda. Rudia. Pa, uchawi inaenda. Pa, uchawi inaenda in Jesus. Nimefunga shetani wa kwenu. Mtu sema ojei na mpira, ojei na mpira, ojei na mpira, goal! Bring her up. Let's complete the deliverance. Leteni up. Let's complete the deliverance. In the name of Jesus. Haya, pangeni. Bebeni mizigo yenu mwende. Haya, bebeni mizigo yenu mwende. Endeni, endeni. Endeni. Fungueni, fungueni huyu. Na bwana yake pia mfungue. Wafungue.
Hata watoto wake nafungua.
Wafungue watoto wake pia.
Nafungua kila kitu.
Fungua. Fungua watoto wake, ufungue huyu, ufungue bwana yake pia. Na hiyo vile mlimpangia akafunganya virago, mtoe hiyo roho. Toeni roho ya mume wake kwa yule mama wa kuharibu. Yule mwenye amekuja kumaliza mashamba kukula yote, aende. Mwenye amekuja kwenu kukula mashamba leo nimemtoa kwenu.
Amen.
Aliyekuja kwenu kukula mashamba aende.
Aende.
Yeye hajakuja ndoa, amekuja kukula. Anakula nini?
Akwende huko.
Anakula nyanya yake. Apange mizigo yake hiyo aende. Ati anakula ikiisha anaenda. We, wafungue wote, fungua wote. Fungua huyu. Fungua maombi yake, kila kitu mfungue.
Fungua wote kabisa. Watoto wake.
Mambo yake msione kuanzia leo.
Haya. Haya. Tuwafungua. Nafungua eh.
Mfungue.
Nafungua.
Fungua.
Nafungua kila kitu.
Fungua.
Fungua haya.
Fungua.
Haya. Nifungue kabisa.
Kabisa.
Mpaka kichwa kuuma. Nitoe.
Toa kichwa kuuma.
Maana huyu msichana huyu. Alikuwa huyo mtoto wake.
Alikuwa?
Huyo mtoto wake. Huyo Bahati huyo. Mwisho alikuwa wewe wazimu tu.
Oh, watolee wazimu, toa hiyo roho ya wazimu kwao.
Haya, natoa.
Unaona mtoto wake ilikuwa ageuzwe wazimu. Alafu wewe unaulizaga madhabahu ni nini? Sasa hii umekuja hapa kienyeji kienyeji, badala udili na madhabahu yako usaidie kizazi chako, umeleta matani nyingi hapa. Wewe wafungue wote, wafungue wote.
Wanaofungua.
Wote.
Na wafungua wote. Watoto wake si ni sita huyu. Wa sita ni huyo mdogo.
Wafungue wote, wote.
Nawafungua.
Wote fungua.
Nishafungua.
Fungua wote, fungua.
Nawafungua.
Fungua wote, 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 wote. Hata biashara ya huyu, hoteli ya huyu fungua.
Hata ndugu zake. Kabisa.
Fungueni hoteli yake. Fungueni hoteli yake, wateja wamiminike hapo.
Chukua. Chukua.
Mregeshe.
Chukua kabisa.
Pesa na kila kitu.
Bahati yako. Riziki yako.
Mregeshe riziki yake.
Nyota yako.
Nyota yake.
Watoto wako.
Ehe.
Mume wako.
Ehe.
Nishakupa.
Ehe.
Kabisa.
Ehe.
Hatutarudi tena.
Hamtarudi tena.
Haturudi.
Mwambie mmeenda kabisa.
Wewe ni moto. Tumeenda. Twaenda.
Mnaenda?
Twaenda.
Mmemaliza?
Tumeenda.
Shikaneni mikono mwende. Aendeni. Endeni. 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 Mmeregesha kila kitu.
Naitwa huyo.
Kila kitu. Haya, shikaneni mikono mwende.
Mamake.
Aendeni.
Mamake.
Mamake, afungua mama yake haraka uende.
Mamake alikuwa tumemfanya naye.
Afungua mama yake mwende.
Tengane na huyu mtoto wake.
Afungua, fungua basi. Fungua mwende. Fungua mama yake. Akifungua mama huyu, mama yake huyu akifunguliwa, hata wewe mama yako afunguliwe.
Amen.
Hata wewe mama yako afunguliwe.
Amen.
We, fanya haraka, fanya haraka. Umebakisha nini?
Harakisha.
Basi fanya haraka.
Haya we.
Fanya haraka.
Shafungua.
Fanya haraka.
Watoto wake walikuwa Ulevi nishatoa kitambo.
Ulevi umetoa? Ushatoa kitambo? Haya, umebaki.
Ni wale wasichana tu walikuwa kama wako kwa period.
Oh.
Wanaumwa.
Ah, watolee maumivu wakiwa kwa period. Watoe.
Fungua.
Wafungue. Fungue wote. Wakiwa kwa period wafunguliwe. Fungua wote, wote. Fungua.
Ndugu zake nao shawafungua.
Wafungua ndugu zake.
Nimefungua familia yake yote. Wote.
Vile familia yao yote inafunguliwa, hata nyinyi familia yako ifunguliwe in Jesus name.
Amen.
Familia yako ifunguliwe in Jesus name.
Amen.
Na pesa, wewe pesa huku hujasema kuhusu pesa.
Pesa. Msichana ana nyota wewe. Ana pesa.
Huyu.
Huyu. Najua kutafuta.
Na pesa zake akitafuta unafanyaje?
Zinaenda hivi hivi. Sina watoto wanakuwa wagonjwa. Akishikwa huyu homa, akipona inaenda kwa huyu. Akipona huyu, yani inaenda merry-go-round.
Hiyo homa ni ya kuwatoa pesa.
Malizi pesa amba huyu. Yaani wale watoto angalia tu magonjwa wasisome yani.
Oh. Na magonjwa yao ichukue pesa.
Sini hizo pesa zinaenda kwa hospitali. Akiwa mgonjwa sasa mamake anasononeka, anaomba.
Kila madhabahu inayotoa pesa kwa mikono yako, Holy Ghost
Fire!
Ambia hiyo jirani yako huyo, hayo magonjwa kila mara kila mara kila mara ni pesa zinatolewa kwa mikono yako.
Hayo magonjwa kila mara kila mara kila mara
Ni pesa zinatolewa kwa
Naomba uongee na jirani. Mbona hawa watu wananiangalia tu? Mwambie magonjwa yako hayo ya kila mara kila mara kila mara ni pesa inatolewa kwako.
Magonjwa yako haya kila mara kila mara kila mara
pesa zinatolewa kwa mikono yako.
Ndio maana next Friday mkuje hapa Financial Breakthrough Service.
Amina.
Pesa zako utaregeshewa zote in Jesus name.
Amen.
Umemaliza wewe? Mregeshe huyu pesa. Akienda kwa hoteli aenda apanuke.
Yes. Shika. Shika.
Patie pesa zake.
Shika.
Patie.
Shika. Chukua.
Patie yeye.
Shika pesa zako.
Patie. Umempa? Mumempa?
Zingine hizi hapa. Hizi.
Wapatie pesa zao.
Kwa nimezifunga hapa.
Zitoe. Pesa zao ulizifungia hapo?
Hapa.
Ah, waregeshe. Regeshe.
Haya.
Hapo ni wapi ulifunga pesa zao?
Pale.
Hapo ni wapi?
Yaani pesa. Akichange tu 1000. Zote zaja hapa kwangu.
Akibadilisha tu 1000 zote za kuja hapo.
Yaani akienda dukani kununua kitu hiyo 1000. Zote zaja huko.
Zote zinakuja kwako hapo.
Hapa kwangu.
Zinakujaje hapo?
Yaani nazivuta.
Zinakuja unazivuta? Oh, bora tu akiwa na pesa kubwa akibadilisha tu unavuta hizo zingine. Anayevuta pesa zako kwa mikono yako, Holy Ghost.
Fire!
Hebu nipe mikono yako tafadhali. Nipe mikono yako.
Prophesy.
Hiyo mikono yako na kuregeshea pesa ulizoibiwa.
Amen.
Naregesha neema ya fedha zako kwa mikono yako.
Amen.
Naregesha neema ya pesa kwa mikono yako.
Amen.
Naregesha neema ya pesa kwa mikono yako.
Amen.
Upokee pesa zako in Jesus name.
I receive.
Aya, shikaneni muende sasa. Aendeni, wakati wenu wa kwenda umefika. Ingieni kuzimu na muache huyu mama kabisa na mzingira na miale ya moto mtamuona tena. Aingeni. 1 2 3 1 2 3. Out! Come out! Jesus name.
Amen.
Go and never return, you devil. Thank you, Lord, for setting us free in Jesus' name. Why not clapping for Jesus?
Mbona mpigie Yesu makofi?
Avane. Why are you not clapping for Jesus?
Mbona mpigie Yesu makofi?
Okay, woman, stand up, you are free.
Mama, simama uko huru.
Give her one chair. Deacon. You are Very smart. Shika. Kunywa, kunywa. Sema ni babu nani? Eh? Simama sasa, ushapata nguvu. Toa kiti. Malanga, habari yako?
Si Malanga.
Eh?
Si Malanga mimi.
Umeniambia wewe ni mzee Malanga. Eh?
Si Malanga.
Umeniambia wewe ni mama mkubwa. Mama mkubwa anaitwa nani? Eh? Umeniambia wewe ni mama mkubwa na wewe ni babu Kalanga. Nini mbaya na maisha yako? Mbona umefungana virago unataka kutoka kwa boma? Unaacha ndoa, nini mbaya?
Si Bwana amepata bibi mwingine.
Eh?
Bwana amepata bibi mwingine, aliniambia ni wake wa zamani.
Oh. So, anataka uende?
Saa venye tunakaa si kama venye tulikuwa tuko zamani.
Okay.
Tangu ameshikana na huyo mwanamke. Masaa yenye anakuja hataki kuulizwa.
Anabeba uza vitu anapeleka huko.
Akirudi usiku ukimuuliza mbona umechelewa? Naambia usiniulize. Wewe kwako ni kulala, nikija ufunge mlango ama niulize natoka wapi? Kwani hujui kama napiga boda boda mimi? Sasa juzi nikachukua hatua nikasema acha niende nikaangalie kibanda changu nirudi kwa biashara yangu. Maana yake nikiangalia hapa labda ni vile sina kazi, kwa sababu nilikuwa nangoja mtoto afikishe miezi 6 ndio niende ni kazini. Nilipofika hapo Mazera kazini nikapata hicho kibanda amepatia mwanamke. Sasa kadri nilivyoingia hivi hapo Mazera watu wakaanza kusema yewa George ameshikwa. George ameshikwa. Nikashindwa kuna nini chaendelea huku.
Sasa
nilipofika pale ndo kakutana na wanawake wawili. Sasa sikujua yupi ni yupi pale.
Sasa hao wenye unataja watu wamekuja kukula tu, hawajakuja ndoa.
Yule ni wa kukula tu.
Anakula tu na kwenda.
Tu na kwenda.
So
maana angekuwa bibi sasa ile alivyokuwa yule mke mwenzake ameenda, yeye angelitangulia akaja, kwa sababu kati ya mimi na yeye, yeye ni wa kitambo, maana hata na mtoto amezaa na huyo bwana na mtoto mkubwa.
Okay.
Wangu ni mdogo.
Oh.
Lakini sasa sijui shida iko wapi.
Sasa shida iko hapo kwa sababu hiyo boma kijana mwenyewe anapigwa vita za hapo kwao. Okay? Alafu wewe pia unapigwa vita na mamako mkubwa. Mahali umetoka shida ndoa, alafu upande huo wa huyo babu babu yenu huyo pia. Unamjua huyo mwenye nimekuuliza?
Namjua.
Huyo pia ako na mambo yake huko. So hii ndio maana hii vitu zote imekuinukia kukutoa kwa hiyo boma. So mimi nakuadvise, nishakuombea hiyo madhabahu tumetoa na vitu zingine zote ambazo ilikufanyia kazi yako ya hoteli na kila kitu, hiyo vita ishe. We rudi pale kwa boma usaidie yule mwanaume, kwa sababu ukitoka pale, ndio nasema ukitoka pale utamwacha kwa shida, wale wengine ni wakukula, wale si wa kuishi.
Sijaondoka,
Sawa?
Sawa.
So we ishi hapo. Hiyo chenye kilikuwa kinakutoa, walitoa roho yake kwako wakaweka kwa yule. Si kupenda kwa yule mwanaume. Ni kufanyiwa, alifanyiwa. Unaona vile ametoa, ameacha mambo yako akafikiria kule peke yake, ni kwa sababu roho yake ilitolewa kwako.
Hanisikilizi sahihi.
Roho imetolewa.
Hata alikuwa amenifungulia biashara makaa, akarudi akachukua makaa akaenda nayo.
Akaenda nayo. Sasa nakuuliza.
Sasa alikuwa ananiambia ile nyumba tuajenga pale ya kupangisha, huyo mwanamke ndo nitakuja kumpangishia. Nikamwambia hakanyagi hapa huyu.
Ndio nakuuliza swali hivi. Kuna siku amekwambia mtu anamuita usiku wa manane akatoka nje, unakumbuka?
Karibu mara tatu aliniambia.
Anaitwa, anaitika, anatoka nje aoni mtu.
Kwanza alikuja hao watu nikawaona. Nikatoka mimi. Lakini nilitoka nikiwa usingizini. Nikawafukuza. Sasa kadri ile vile nafukuza, natoa sauti yeye anasikia, niko pale kwa kitanda. Akaniamsha, Zena, Zena, shida ni nini? Nikagutuka. Kugutuka ikapotelea hivi hivi. Baadaye ndo nikaja nikamwambia nikiwa niko harakati za kufukuza mtu, kama wasikia ni kama nafukuza mtu, usiniamshe. Niache nimalizane nao.
Kabisa.
Haya.
Asikatize mission.
Asikatizie. Mara ya pili sasa kuna mzee hapo karibu na hapo.
Nataka we jibu chenye nimekuuliza. Ile wakati aliulizwa akiitika akienda nje nini ilifanyika?
Alishtuka. Sasa huo wakati sijui ilikuwaje kwa sababu yeye huwa yualala mbele mimi nalala nyuma. Lakini hiyo siku akiitwa sijui mimi nilirudishwa vipi huku mbele. Sasa Yuaitwa akiamka yuanikamba yuataka kuinuka, nikamdaka mimi nikiwa huku mbele kwa kitanda huku.
Ukamzuia.
Nikamuuliza kwani ni nini? Ananiambia nimeitwa. Nikamuuliza sasa umeitwa unaenda wapi? Sasa hii usiku waenda wapi? Waenda wapi sasa hii? Ananiambia nimeitwa.
Akawa anaenda nje kwamba ameitwa.
Kutoka sasa kwa sababu
Sasa wakati huo ndio hao watu walikuja kumuita na bila aliitika tu ndio walitoa roho yake kwako. Hiyo hiyo siku ndio walitoa roho yake kwako.
Mara tatu akaja kaitwa tena.
Walikuwa namuita ndio watoe roho yako kwako waweke kwa wale wenye wamekuja kukula. So Mungu amekusaidia. Ulikuwa hiyo shida ya ndoa Mungu amekuambia kabla hujatoka ukuje hapa.
Yaani mimi niliolewa mara ya kwanza nikazaa watoto watano. Nikarudi kwetu.
Uliolewa kwingine?
Nilikuwa nimeolewa Taita.
Ukazaa watoto watano?
Watano. Nikarudi pale nyumbani. Sasa nimekaa pale nyumbani nikilea watoto, mama ananiambia hutaolewa tena. Nikamwambia mama kwa sasa hii watoto bado ni wadogo. Sijasema eti sitaolewa. Lakini waacha wakue hawa watoto alafu nitatafuta bwana niolewe.
Uliishi huko kwa muda gani? Huko ulizaa watoto watano?
Kwa bwana. Miaka 10.
Miaka 10. Ukaacha hiyo ndoa.
Nikaacha hiyo ndoa.
Sasa hii umekaa muda gani?
Sasa hii hapo ni miaka 2.
Miaka 2. Sasa hii vita inatoka kwenu. Mamako mkubwa anaitwa nani?
Mkubwa.
Si mumesikia hii jina hapa, hii jina inaitwa nini?
Kala, Kala.
Eh?
Kala.
Eh?
Nakale.
Nani?
Nakale.
Nakale. Nakale ndiye anakutoa kwa hizo ndoa zenu, ndoa zako. Nakale ni mama yako mahali umezaliwa?
Si watoto wangu wako kwetu, manake babake wale watoto hawashughuliki.
Huyu Nakale ni mama yako?
Mamangu mkubwa, bibi ya babangu mkubwa.
Eh?
Bibi ya babangu mkubwa.
Oh, sasa mamako mkubwa. Huyo ndiye anakuroga, ndiye anakutoa kwa hizi ndoa zote. Unajua mimi ndio hii uzuri wangu. Huwa nafunulia hao watu wanaohangaisha, si ndio? Ya, mwenye anakuroga kwa hii ndoa na kuhangaisha na hii maisha yako ya ndoa ni huyo sijana Kale huyo mama yako huyo. Hataki kuona umeolewa kabisa. Na ni vita amekupiga miaka mingi. So hata yeye hata sasa hii wanakuchunguza kwa kioo. Hata hivi vile unahangaika kwa hii ndoa ya pili washakuona.
Sasa ile nilikuwa nimepanga, yani hiyo jana nilisema sasa nimefunganya naenda wapi? Kwanza hata naenda wapi? Nimekasirika, lakini baadaye nikasema sasa hata naenda wapi? Nikachukua hiyo mizigo nikairudisha hapo. Nilipoweka hapo nikaketi nikasema acha ningoje. Nikakaa hapo nikampigia huyo bwana simu namuuliza vipi chai, maana alitoka hakuacha hata pesa ya chai. Ananiambia mimi sijapata pesa bwana. Utajua wewe mwenyewe venye itakuwa. Nikamwambia kwa hivyo imefikia mpaka hata chai nayo hutanipa. Ukijua mimi nanyonyesha. Lakini ushafikia mahali pabaya. Sina pesa nakwambia, nikamwambia sasa kama huna pesa, nenda kwa huyo mke mwenzangu mwenye umemfungulia hoteli, akufungie chapati 4 na chai vikombe 3, ukoroge kabisa sukari, ubebe uniletee nile, sio kazi ni ya kwako ambayo ni yetu. Akaniambia usinisumbue, wewe umeniwekea kelele huku kelele, nikija kwako nako kelele, yani hakuna amani. Mwaniweka wapi mimi? Mwataka nife? Nikamwambia usife bure, yote ni upendo wako huo.
Sasa nyinyi ambao mko hapa mnaona sasa kazi ya altar. Umesikia ameolewa 10 years, amezaa watoto watano huko. Mamake mkubwa amemtoa kwa hiyo ndoa. Uchawi wa huyo mama. Penye ameenda kuolewa tena ndio hii tena alikuwa ashavunganya virago. Hata hii akikuja hapa jana alishapaka anaenda. Ulikuwa ushapaka?
Nilikuwa nishachukua nguo zangu, Nikashona.
Weka manguo zako zote ukapanga unaenda zako.
Nikachukua nguo za mtoto kaeka kwa bagi yake nikashona. Kuna jembe mama alikuwa amenipa la kulimia, nimechukua nikaeka.
Kaeka hapo ndani.
Sufuria alikuwa nimepewa nimeweka. Sasa na roho inaniambia nenda, nyingine inaniambia usiende. Sasa utaenda na ulikuwa huwa unaangalia tu TV pale na VOJ akisaidia watu. Mbona usipate pesa ukaenda? Sasa nikafikiria nitaenda namna gani, hata shilingi sina.
Wewe unaniona kwa TV nikisaidia watu?
Nakuona kwa TV kila siku naangalia hiyo TV.
Okay.
Yaani hakuna channel yenye napenda kama hiyo.
Kama hiyo VOV.
Nikasema nitaenda.
Pigia VOV makofi. Sasa wewe uko na madhabahu na mchawi wako ni mama yako. Si nishakwambia sasa usiende kuhangaika ujiulize shida zangu zinatoka wapi. Si mimi ninawafanyia kazi nzuri, mimi nawamulikia hao watu. Na hakuna kitu watafanya hao watu, ni wachawi. Watafanya nini?
Hakuna.
Kuanzia leo wanaokuroga wajulikane wote.
Amen.
Wanaokuroga wajulikane wote.
Amen.
So kuanzia leo nimetoa nyota yako ya ndoa kwa huyo mama. Umesikia?
Hataona ndoa yako tena kuanzia leo. Na kioo mahali alikuwa anakuchunguza akijaribu kwa kuangalia hapo leo, mimi ndio nitaonekana kwa hiyo kioo.
Amen.
Wakijaribu kuita huyu, mimi ndio nitaapia kwa mira.
Amen.
Wakimuita tu, mimi ndio nitafika hapo na fimbo. Nitatandika mama mkubwa mpaka aanguke chini.
Amen.
Ambia achana na Zena akaolewe.
Amina.
Unasema unaitwa Zena? Zena ufungu.
Zainab, alafu niliokoka nikabaptizwa naitwa Purity.
Unaitwa Purity?
Eh.
Okay, nenda upate amani kwa ndoa yako. Kuanzia leo hii uchawi yenye ilikuwa inakuhangaisha kwa hiyo boma, utashangaa ukirudi huko treatment itakuwa tofauti kwa sababu kilichokuwa kinaleta shida nimeondoa.
Amen.
Okay?
Nilikuwa naja huku lakini nasema nisionekane kwa TV maana yake mzee saa zingine naye anaketi anaangalia, akiniona nimeenda mahali pale jamani itakuwaje?
Hata mimi naomba usionekane kwa TV, enda nyumbani tu sasa. Piga Bwana Yesu makofi.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Clap for Jesus. Hata mimi nimeomba Mungu asionekane kwa TV.